Kwenye maongozi sahihi akiwa kijana, ili uzee wake uje uwe na matunda. Mungu hakutaka mwanadamu ajute kwenye maisha yake. Kujuta tumekutengeneza sisi kwenye maisha yetu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya kutokusikia, ni kwa sababu ya kutokuelewa, ni kwa sababu ya kuacha maagizo tuliyopewa na kwenda tunavyotaka sisi. Watumishi wa Mungu, ukiwa vijana tengeneza, ukiwa kijana jiweke sawa, ukiwa kijana kumbuka yakupasayo kama kijana. Anasema mwanangu, usisahau sheria yako, usisahau sheria yako, usiache mausia ya baba yako ukiwa kijana, ili akusaidie wakati wako wa uzee. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, ningeuliza hapa kuna anayependa kuja kujuta baadaye? Naweza nisipate mtu hata mmoja. Wote tunapenda kuja kustarehe, wote tunapenda kuja kuitwa wazee wa busara, wote tunapenda kuja kuitwa wazee wenye hekima. Sasa ili uwe mzee mwenye hekima, unapaswa kujitunza ujanani. Unajua siku hizi wako wazee ambao hata watu hawaendi kujiuliza, hata ushauri hawaendi kuomba. Nini kinakufanya usiende kuomba? Historia yake inakataa. Amen. Historia yake akiwa kijana inakunyima wewe uhuru wa kwenda kujiuliza kwake. Jifunze sasa, anzia hapo, tumia makosa ya wazee unayoyaona ya kusaidie wewe kwenda zaidi ya walipoishia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wenzetu wanasema kufa kufahamu, si ndio? Kufa kufa kama alikuwa anaendesha baisikeli amejiachia mikono yake, anapiga makofi juu ili tuone kwamba yeye ni fahari. Akidondoka akavunjika meno, kuvunjika kwake ni faida kwetu. Hatuendeshi tena baisikeli na sisi kama yeye, tumejifunza kupitia yeye. Amen. Tumia makosa ya yule bibi yako ya kufanya wewe kwenda zaidi ya bibi yako. Tumia makosa ya babu yako ya kufanya wewe kwenda zaidi ya babu yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie kumwambia mwenzako, wewe ni mzee mtarajiwa. Najua hilo jina watu hawapendi. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawapendi hilo jina, lakini hata ukatae inakuja. Kwa nini nipenda kwa hivyo? Mtu mmoja aliimba anasema natamani kuwa mtoto. Kwa nini anatamani kuwa mtoto? Utotoni kuna raha. Utotoni hakuna kuvuja jasho, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe urudi nyumbani ukute hapana chakula unalia, si ndio? Hauna si mtoto unalia. Haya, niambie sasa hivi, eti Mama Jackson, nyumbani hakuna chakula unalia, unamlilia nani? Si ya kwako. Kwa hiyo utalia kidogo, lakini unasimama unaenda kuhakikisha, maana hakuna mwingine wa kumwambia. Kwa utafika wakati ambao kijana hautakuwa na kumwambia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huku mtoto anasema baba kitabu kule shuleni, halafu kingine, yaani baba, mimi nilikuwa nacheza kule shuleni, ninapocheza nilikuwa nafanya mazoezi ya kurusha mawe kama kwenye ile movie ile. Sasa nikapiga kioo kimevunjwa shuleni. Yaani ni uzembe wake, amevunja kioo. Baba unatakiwa ujibu, hauna wa kumwambia. Amen. Kwa hiyo kama hautatengeneza ukiwa kijana, hakuna nafasi tena ukizeeka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama usiku tuko hapa duniani ukaamini kuna nafasi nyingine mahali. Sasa kuna mafundisho mengine yanasema Unajua siku ile tutapigwa tu kidogo, tutaadhibiwa kidogo, halafu tunaenda kwenye ufalme wa Mungu, ni uzima wa milele. Hayo mimi nasemaga ya kibudu, mafundisho ya vipofu, mafundisho ya kufarijiana kwenye machafuko. Anayeongea hayo manake yeye ndani kuna uchafu. Kwa hiyo sasa hawezi kujichimba, na ndio maana anakufariji. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kijana tengeneza, kijana tengeneza. Unapochelewa kutengeneza, ndivyo maafa yanavyozidi kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Najua nina furaha ya kukwambia wewe ni mtoto mstaafu. Amen. Wewe ni mtoto, wewe ni mtoto. Kwani ulistaafu kwa hiari? Uliamua? Ulisema nataka niandike barua ya kustaafu mtoto? Yaani ulijikuta tu tayari unaitwa binti, tayari unaitwa kijana. Amen. Wakati nimekaa na watoto kwenye mafundisho ya watoto, katoto kingine kalikuwa katoto, kila siku tuko pamoja, kila siku tuko pamoja kwenye watoto. Siku nyingine na kamekaa kule nyuma, kakaniuliza, "Baba, kwani hata mimi natakiwa niendelee kukaa hapa kwa watoto?" Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nini kinampelekea na nini kitakupelekea? Sikiliza, hilo jina lako zuri unaoitwa Mathayo siku akina Mathayo. Ah, nashukuru hawapo, ngoja nitumie mfano huo. Bwana Yesu asifiwe. Unaitwa Mary, sasa hivi unaitwa Mary. Hilo jina la Mary litafutika lenyewe, sawa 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 sawa. Hilo jina la Mathayo litafutika lenyewe, yaani Mathayo, Mathayo, Mary, Mary, baadaye unasikia mama fulani, mama fulani, wataenda we, wataenda we, baadaye wanaacha, hawasemi baba fulani, babu fulani, bibi fulani, baadaye na hilo lina expire, unaitwa Mgogo, Mikwile, Mwafu na mengine. Yaani wakikuangalia haufai kuitwa Mariamu, haufai kuitwa mama fulani, haufai hata kuitwa bibi fulani, unafaa kuitwa Mgogo, unafaa kuitwa Maseko, Muigo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani ninazungumza haya ili nikulete mahali uelewe kwamba hapo ulipo ni mahali pako pa kutengeneza. Hapo ulipo ni mahali pako pa kuweka alama itakayokusaidia. Hapo ulipo ni mahali ambapo historia yako inatakiwa iandikwe, iandaliwe na ni kitovu cha historia hapo, maana ndipo ulipoanza kujipambania. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Itabaki tu historia. Nilipokuwa kijana pale, nilikuwa na nguvu, nilikuwa nafanya hivi, lakini sasa hakuna. Dunia imemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unatembea kwa mikongo, hakuna atakayekulazimisha uanze kupinda mgongo halafu uanze kwenda polepole. Hakuna atakayekwambia, utajikuta mwenyewe tu umeanza, kama ambavyo ulianza kuitwa kijana. Hakuna aliyesema uanze kuitwa kijana, ndivyo itakavyokuwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ulipokuwa kakavulana kadogo, ulienda ulienda, cheza cheza, ruka ruka huku na kule, ukashangaa baadaye kimeanza kuchafuka. Kumeanza kuchafuka, unajiuliza hii imetoka wapi? Unaliomba eh? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Katoto kakike na kenyewe tayari kanaanza kuongezeka tu vitu vitu, hakuna hata kuomba, inatokea. Sasa itatokea tena. Jina la Bwana libarikiwe. Uzee ni matokeo, uzee ni matokeo. Yaani uzee, kila tunachokiona kwa mzee ni vitu alivyovifanya akiwa kijana, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Alivyovifanya akiwa kijana ndivyo tunatazamia kuviona vikiwa vinatokea kwenye maisha yake. Lakini kama ulipanda mbigili, si tunaifahamu bigili jamani? Tunafahamu bigili? Haiwekeki mfukoni, si ndio? Bigili haiwekeki wapi? Kijana, usiwe kama bigili. Vaa nira ukiwa kijana, ni wakati wako. Unajua bigili ukiweka mfukoni inachoma, ukisema labda uigeuze upande mwingine inachoma, si ndio? Uiweke chini juu inachoma. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Siku moja nikiwa mahali fulani, nilikuwa ninakata miti, Bwana akanisemesha, utazame mti huu, ile miti fulani ya miba, sawa sawa, ile miti fulani ya miba hii, utazame mti huu, huu mti, nikakaa nikauangalia. Sasa ukiwa mdogo unatoa miba kidogo, sawa sawa, ukiwa mdogo unatoa miba kidogo, unapoendelea kukua sasa, nikawa najiuliza hii tafsiri yake nini? Kumbe ule mwiba unatoa ile miba kujilinda. Umeelewa? Kadri unavyokuwa na wenyewe unaongeza ulinzi wake. Sasa ukiwa kijana unatoa miba mikali sana, sawa sawa. Watu waliochunga chunga ng'ombe wanaweza wakaelewa ninachosema. Ile miti ikizeeka hata bila makubasi unapita, si ndio? Maana umezeeka hauna madhara, sawa sawa. Lakini ukiwa bado mdogo, umechanganya, umeubeba ujana, huwezi kukatisha, huwezi kuupanda. Eti nikwee kwenye huu mti utachoma na mimba, upite chini utachoma na mimba, usimame juu utachoma na mimba, maana ni kijana, ni wakati wake. Lakini ukianza kuchoka, ndugu yangu, Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema ukiwa mzee utafungwa mikono na miguu, utapelekwa usikotaka. Jifunge ukiwa kijana, maana wakati unakuja utapelekwa usikotaka. Amen. Yaani nataka kusema jamani, mimi nipeleke hospitali mwenzenu. Wanasema sawa mzee, tunakupeleka hospitali usijali. Jamani, jamani, mniwaishe mwenzenu. Sawa mzee, tunakusikia. Kwani utakuwa wa kwanza kufa wewe? Tulia. Wewe sio wa kwanza kufa bwana. Kumbe wakati ule unaongea wewe unataka kupambania uhai uendelee. Wenzako wanasema yaani kakifa saa hizi. Kagari kale nitaendesha nini? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haya, baadaye sasa wakakubali kukupeleka. Na unipeleka kwenye ile hospitali ya pale, ile ya Agape ile ndio napenda mimi. Huwa wananiombea na kuniombea. Unipeleka pale. Watakupeleka kwa mganga wa kienyeji. Kwa sababu wao ndio wana uamuzi. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Wao ndio wana uamuzi. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, ukiwa kijana tengeneza. Sikiliza ushauri wa watumishi wa Mungu. Sikiliza mafundisho ya watumishi wa Mungu mnayofundishwa makanisani mwenu na viongozi wenu na wachungaji wenu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Katoto kangu kamoja nilikaambia, mwanangu, hii njia sio sawa, unachokifanya unakosea, acha mara moja. Akanichukia, akanisalimia, kakaacha kuja kanisani. Sasa kameacha kwenda kanisani, maana yake kameacha kuchukua nira wakati wa ujana wake. Sawa sawa. Kamekataa maonyo kaliyopewa, tafsiri yake kamekataa kubeba nira wakati wa ujana wake. Matokeo tutakutana uzeeni. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sikilizeni watumishi wa Mungu. Ukiwa kijana alafu unafanya vitu vya ovyo, huo muda utakuja kuujutia. Utasema nilikuwa wapi? Amen. Nilikuwa wapi? Sikufanya vya maana. Ujana Pambana, uzee unatokea. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Matokeo yanaweza kuwa mazuri, lakini matokeo yanaweza kuwa mabaya. Cha ajabu, matokeo mabaya hakuna anayeyapenda. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vipi? Sasa hivi matokeo ya darasa saba yametoka, si ndio? Ehe, umeshaenda kuchungulia kwa jirani, wakakwambia matokeo yametoka. Sasa hivi wazazi wako hawajajua kama matokeo yametoka, si ndio? Ukajiona wewe umefeli, unaenda kukumbusha mzee, angalia matokeo. Kimya kama hujui tena, homa ndani, homa. Mwanangu, vipi unauma? Ndio baba, nauma. Kumbe kinachouma ni neno litakalotokea baada ya watu kuona matokeo, si ndio? Kwamba mzee ataniuliza na nilikuwa na uhakika, atasema michezo yako imekupelekea, nitalaumiwa. Jamani, matokeo mabaya hakuna anayependa. Wote hapa tunapenda mambo mazuri. Kama wote tunapenda mambo mazuri, tuanze kupanda mambo mazuri tukiwa vijana, tuanze kujitunza vizuri tukiwa vijana. Kijana ni tajiri wa nguvu. Nikisema tajiri wa nguvu, hiyo nguvu mahali pote, ufahamu wake bado una nguvu, akili zake zina nguvu, mwili wake una nguvu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama wewe kijana ni tajiri wa nguvu, hizo nguvu utakazozitumia vibaya haziji zingine. Amen. Haziji nyingine, zikipotea hizo ndio basi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimeandika mimi, hakuna mtu anaweza kukataa matokeo halisi. Hakuna anayeweza kukataa matokeo halisi, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Matokeo yametokea, yamebandikwa pale, utasema mimi sikubali. Hata usipokubali, yenyewe yapo. Maadamu ni matokeo halisi, hayafutiki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tengeneza vizuri ukiwa kijana. Hii nyingine ya kuja kusubiri baadaye kamlango ka neema katokeage. Sawa sawa? Katokeage, ila wewe uliweka sawa sawa mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, kijana anaharibu mwili wake kwa zinaa. Amen. Kijana anaharibu mwili wake kwa mapombe. Sasa hivi kuna mapombe makali, watu wanakunywa mpaka wanakufa. Sisi tumezika kwetu, tumezika kunywa pombe mpaka zikamzidi akafa. Amen. Mwingine alinusurika, eti waliweka competition, atakayeweza kumaliza hii mizinga miwili 100,000 hii hapa. Kijana akasema mimi nayaweza, leta hiyo dogo dogo, utakufa sasa wewe. Akapiga we, akapiga we, akapiga we, kufikisha hospitalini amekula madilipo, amekula madilipo. Yaani tangu alizima jana saa 6, saa 5, wakati wa wanakesha saa 5, anakuja kuzinduka saa 7, alafu yuko hospitali ametundikiwa madilipo, alafu anasema wewe, nilishakwambia hiyo 100,000 nakula, umeona mimi mwanaume nimemaliza. Yaani anapozinduka ndio maneno aliyoongea. Alafu madaktari wanamwambia acha ushamba. Hapa hakuna 100,000, kuna sindano. Na ukimaliza sindano kuna viboko. Unasubiriwa na mtendaji. Na aliyeweka competition hii akamatwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaangalia ni jinsi gani vijana wanachezea nguvu walizonazo. Tumia nguvu yako kujenga, tumia nguvu yako kuwekeza, tumia nguvu yako kufanya vitu vya maana vitakusaidia uzee ukikufikia. Haleluya! Thamani na nafasi ya kijana katika kanisa. Kijana, wewe ni mtu wa thamani sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kijana, wewe ni mtu wa thamani sana.
Kusema ile spika ihamishwe ipelekwe kwenye kizingiti cha kule, wanaenda wazee, si vijana. Unajua mzee, hata ukimwambia haya, pandisha uje hapa, anatembelea minne, sio miwili. Unaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Mnafahamu sisi tumekulia kwa bibi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unaona tunapokuwa, unaona mama anaenda na akifika kwenye mfereji anaruka mfereji, anatoka kinyungu hiki anarukia kinyungu kingine, si ndio? Na watoto na wao tukifika na sisi tunaruka. Sasa utaona bibi akifika anatembea mle mle kwenye maji, unaelewa? Sio kwamba anapenda, yamemkuta, hapendi, imetokea. Bwana Yesu asifiwe. Itakapotokea hivyo, umejiandaje? Huwezi kukwepa kwamba hautazeeka. Bwana Yesu asifiwe. Sijasema huwezi kukwepa kukongoroka huko huko, sijasema. Nimesema uzeeke, usichoke, si ndio? Lakini kitu pekee kitakachofanya uzeeke vizuri ni namna gani unaishi ukiwa kijana, ni namna gani unatunza mwili wako ukiwa kijana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyosema, hakuna anayechukia, anayekataa, anayepinga matokeo halisi. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo kwetu, hatuwezi kukataa, hatuwezi kupinga umri usisogee. Hiyo ni kitu ambacho hatuwezi kufuta, si ndio? Leo tunaitwa vijana, sawa sawa, eh? Sawa sawa, eh? Hata mimi mwenzangu nilikuwa na kajina kazuri, Adventino, Adventino, Adventino. Baadaye nikashangaa hawasemi Adventino tena, Baba Angel, Baba Angel, nataka ujikaze, usiseme, usisikie Baba Angel, utaitika bado utakuja babu. Amen. Na lile jina lingine lile hilo unalifahamu mwenyewe, watakuita nani? Si unajua kwamba sio ukoo wetu wakizeeka wanaitwaga nani? Si unajua kao jina nalo liko shangazi yako, si amezeeka? Ndio la kwako hilo. Amen. Cha msingi jiandae, uje uitwe mgogo, lakini mgogo mwenye maarifa, muhafiwa, lakini muhafiwa mwenye maarifa. Amen. Sasa wewe kijana, hata katunda tu pale nje umeshindwa kupanda, katunda tu haujapanda, kaje kakusaidia ukiwa mzee. Umeelewa? Ukizeeka hadi wajukuu zako hawaji. Kwani wajukuu wanaendaga kushinda mahali hapana kitu, eh? Hawaji. Kumbe ungepanda hata mpera, si ndio? Mpera ungekuwa chanzo cha kuletea wajukuu. Wakati wanakula mapera, unasogea pale pale, wajukuu kaniletee maji kwanza, mapera mtayakuta. Umeelewa? Sasa hauna, utapataje? Bwana Yesu asifiwe. Hauna. Fikiri ukiwa kijana, siku ikiisha, tafakari, nimefanya nini? Amen. Ukiona siku imeisha, mwezi umeisha, tafakari, nimefanya nini? Mtu mmoja alisema, mtu mwenye akili kimaskini ataishi kimaskini hata mahali ambapo kila kitu kipo. Sawa? Yaani kwa sababu akili yake ni ya kimaskini, hata akienda kuishi kwenye nyumba yenye utajiri mwingi bado ataishi maskini. Waraka wa kwanza wa Yohana amesema hivi, binti Gayo, ufanikiwe kama roho yako ilivyofanikiwa. Amen. Kumbe mafanikio ni ndani kwanza. Ndio maana tunataka tukorokochoe huko ndani, tuingize mafanikio, tuingize kujitambua, tuingize kujielewa, tuingize wewe kujitunza, ili siku ukizeeka tupungiane mikono ya heri. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna vitu vingine Inakera. Amen. Amen. Wewe ndio uko kanisani ukiwa binti mzuri, uko kanisani ukiwa kijana mzuri, alafu siku ya siku unaanza na wewe kwenda kwenye foleni kupokea. Mimi naitaka mbolea, nisamehe, naitaka mbolea ile ya kila mwezi, na wewe unaenda kwenye foleni, lakini ulikuwa kanisani tangu mwanzo, ugonjwa umeupatia kanisani. Ni nini kama sio kiburi cha kuacha maneno ya Mungu? Ni nini hiyo kama si wewe kuacha maonyo? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Halafu ukishaupata baadaye umeshaanza kufanya hivi, kila unayemuona unahisi anakuhukumu. Amen. Kila unayemuona unahisi anafanya, kumbe hata saa nyingine hatujui, lakini kwa sababu unao na umeshakaa hivi, yale magari ya msituni ya magogo unayafahamu, utakuta tairi za mbele zinapita huku, alafu za nyuma zinapita huku, hazifuatani. Umeelewa? Na wewe sasa ndio umeanza, mtu anafikiri unataka kutembea kama nani, kumbe haujapenda, ni viko ndani vinakuendesha ufanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jitunze kijana, tembea kwenye njia inayokupasa. Amen. Ukitengeneza ukiwa kijana, iko raha, hautahisi kuhukumiwa. Bwana asifiwe sana. Hautahisi kuhukumiwa, afya yako iko vizuri, ukitembea uko vizuri, hata kama hauna kitabu sawa sawa, lakini afya yako iko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Utajivunia hiyo hali, hawezi kufichama wenzako hakika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama umeshagundua tayari, vijana wanasema ameshakanyaga waya. Sasa umeshakanyaga waya, halafu unakutana na mchungaji wako na alikuwa anakuonya usikanyage waya, si ndio? Si ndio? Haya, unakutana na mzee Kyando. Wakati huo sasa ukikaa kwenye baisikeli, baisikeli haitetemeki na wewe unatetemeka. Amen. Unaenda hivi. Sasa jamani, yule ni koti wameliweka kwenye baisikeli inaenda lenyewe. Ni mtu anaendesha ila ameisha. Chamwana mchungaji Kyando au aliwahi kusema huyu ataanza kunihukumu, nageuza baisikeli. Unaanza kwenda hata ambapo ulikuwa hutarajii. Nini kinakupeleka? Unajihukumu, haukusikiliza ya kupasayo. Amen. Mtumishi wa Mungu, tamani kutembea na Mungu, tamani kutengeneza njia ukiwa kijana. Uzee unapokuja ni kama kijana, ni kama zile tairi za mbele, unaelewa? Alafu uzee sasa ni ile tairi ya nyuma inafuata mlivyotengenezwa, si ndio? Kwa vizuri, kwa kama ni miba kanyaga zaidi. Amen, amen. Kanyaga zaidi. Lakini kutotutabia tu ubingili bingili, unaonywa huku unakimbia huku, ukikanywa huku unakimbia huku. Hapa mchungaji hanioni hapa, hajaniona, hajaniona. Ni kweli sijakuona, si ndio? Mwenyekiti wako wa idara hajakuona, mzee wako wa kanisa hajakuona, ila kinachokuona uzee utatuambia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Uzee utakuja kutuambia tu, uzee utatuambia tu kwamba huyu jamaa kwenye ujana wake alifanyaje. Hiyo picha yote unaiona kwa mzee. Bwana Yesu asifiwe. Kwani wewe mtu akifaulu mitihani form 6 amefaulu vizuri, si ndio? Anaficha matokeo, anaficha. No. Wanaochanaga matokeo yakibandikwa ni wale wa mwisho. Umeelewa? Akishagundua yeye ni wa mwisho anaenda kuchana. Umeelewa? Kwa hiyo ukiona limechana juaga ni yule wa mwisho na waliofeli. Amen. Aliyefaulu anatamani liendelee kuonekana, maana ni kitu kizuri, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Mzee wako ukiwa mzuri, mzee wako ukiwa na mafuta, mzee wako umeutengeneza, hata kuingia Asifiwe. Yaani kuingia mzee kama kila kitu kiko sawa, haina shida. Lakini ukisema wewe babu nani? Nani babu nani? Wewe hapo jitazame. Sasa unavuka nini? Wewe ndio babu nani sasa? Hata kama ukutuma barua ya maombi ndio imetokea sasa. Bwana atusaidie sana. Thamani na nafasi ya kijana katika kanisa na kwenye mwili wa Kristo ni yeye kujitunza. Amen. Amen. Yaani vijana ni vile tu wachungaji wenu tunasema acha tumpe nafasi, pengine atabadilika kesho. Lakini ukweli mahali pengi vijana ni changamoto. Kwa nini changamoto? Hawaoni kimoja, hawaoni viwili. Wao macho yao yako juu kama antena siku zote. Wananasa visafi, wananasa na vichafu. Halo? Halo? Kijana aliyeko hapa, tafuta chujio ya kunasa vizuri tu. Hivyo vibaya viangalie, alafu nenda huko. Ndio?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Vijana hivyo vibaya hivyo vitakuingiza kwenye matatizo, achana navyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kijana mzuri ni yule anakuwa na utulivu kanisani. Nikisema utulivu kanisani, si kukaa kanisani kama hivi ninahubiri wewe umekaa kimya. Nasema kijana mzuri ndio kutulia namna hii. Ha? Kutulia ina maana ya kusikiliza unachoambiwa na kutendea kazi unachoambiwa. Kujilinda na kwenda sawa yale makatazo ambayo umezuiwa usifanye, kutii usifanye. Sasa watu wanasema ngoja nitorokee ni leo tu. Kumbe ndio siku ambayo unatorokea, ndio siku ambayo nyundo inakukuta. Sawa sawa? Sawa sawa? Kwani unafikiri mwizi anaitwa mwizi mpaka aibe mara 1000? Hata ukiiba siku moja unaitwa mwizi. Ndio? Kwa hiyo leo tu, leo tu. Hiyo leo ndio inakufanya uitwe mwizi. Hiyo leo ndio inakufanya uitwe mzinzi. Hiyo leo ndio inakufanya uitwe mwongo. Hiyo leo ndio inakufanya upoteze thamani ya ujana wako. Amen. Tunajivunia vijana kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Tunajivunia vijana kanisani. Tunajivunia vijana kanisani sana, kwa sababu ni matajiri wa nguvu. Tukisema leo tunataka tukakunje mawe ya kujengea, tutawaomba wamama mkatusaidie kupika jikoni, tupikie chakula, si ndio? Vijana twende tukakunje mawe, kwa sababu ni matajiri wa nguvu. Amen. Nguvu zako zitumie vizuri. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tamkipa hajanyosha ila ameniangalia kweli. Hiyo. Asante. Amenyosha macho na mimi nimeona. Mungu wa mbinguni atubariki tusimame. Baba yetu na Mungu wetu, wewe ni mfalme. Asante kwa sababu ya wema wako na fadhili zako.